Television, habari zote pamoja.
Wayaharumu saumi, na ni haramu kufunga ala alhaidhi, ni haramu kufunga kwa mtu ambaye kwa mwanamke ambaye yuko hedhi ni haramu kufunga. Wanifasi, ama kwa mwanamke ambaye amezaa bado damu ya uzazi haijakatika ni haramu kufunga. Wala yasihu minhuma, wala funga haiswihi kwa watu wa aina hii mbili, yani mwanamke aliyo katika hedhi na mwanamke ambaye ametoka kujifungua bado damu ile nifasi, damu ya uzazi inaendelea kumtoka, huyu hatakiwi kufunga, ni haramu, wala funga kwao haiswihi. Walzamuhuma alqadha, lakini akishatoka katika hali ile ya damu ya uzazi ama damu ya hedhi ikishakatika na mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, inalazimika kwao walipe siku hizo ambazo walizokula mchana kwa sababu ya kuumwa hizo ada zao. Anna man la yutiqu, na nimeelezwa tena na mtu atakayeshindwa kufunga limaradhin, kwa kuumwa maradhi ambayo la yuruja buruuhu, yani hategemei kupona. Kuna mtu mwingine somo ya Ramadhani namkuta yuko hospitali, hospitali yenyewe wamemwandikia kama labda anaweza kakata miezi 4, kwa hiyo hategemei kupona kwa wakati wa karibu. Au likibari, au kwamba mtu ameshindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima, mtu amekuwa mzee, la sauma alaihi, watu hao hawawajibiki kufunga. Watajibu alaihi alfidia, watu hao wanalazimikia wao kutoa fidia. Wanatoa fidia kwa sababu hawezi kupona sasa hivi, na mzee ndio kishakuwa mzee, hawezi kusema kurudi kijana sasa hivi ili aweze kuweza kukabiliana na funga. Huyu anatakiwa atolewe fidia, inatoka fidia, na fidia hiyo muddu min ghalibin, kwa desturi ni kibaba, ni vile vibaba, qutul baladi, ya chakula kinacholiwa katika mji huo, kinachopendeza kwa watu wengi katika mji huo. Pia man asbaha swaiman, na vile vile mtu ambaye ataamka asubuhi hali ya kuwa amefunga, thumma safara, kisha ikatokea ghafla yeye, yani ameamka amefunga swaumu toka jana jua amefunga, lakini nilipofika asubuhi kaamka na swaumu yake, ikafika mida kama ya saa 4, ghafla akapata safari ya ghafla, labda kuna udhuru umetokea, ameitwa sehemu fulani, kuna matatizo ya ndugu yake, imebidi lazima asafiri. Lam yujza la alfitri, hatakiwi kula kwa sababu alikuwa amekwishaanza swaumu, hatakiwi kula, inatakiwa aende na swaumu yake hivyo hivyo. Na kwa mtu idha aslama alkafiru, anapokuwa amesilimu mtu ambaye si Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaingia katika Uislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, au qadima almusafiru, ama mtu alikuwa yuko safarini, basi amekuja huko safarini, yeye amekula huko, alipokula akafika pale nyumbani mida kama ya saa 7 au saa 8 muftiran, na anakuwa yeye alikula mchana. Au buri pia vile vile, idha aslama alkafiru, akisilimu mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani hakuwa Muislamu, sasa akaingia katika Uislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, au qadima almusafir muftiran, ama msafiri ametoka huko alikotoka na kwa hukumu alikula mchana, alikula huko hakuwa amefunga. Au buri almarid, ama mgonjwa amepona, alikuwa ni mgonjwa lakini ghafla katika mwezi wa Ramadhani maradhi yake yakawa yameondoka kwa Mwenyezi Mungu. Au balagha sabiyu, ama labda ni mtoto amebaleghe, amefikia hatua ya kubaleghe. Au taharati alhaidhi wan nafasa, ama kuna mtu mwanamke alikuwa hedhi au alikuwa na nifasi, alafu ile nifasi ikawa imekata, kwa hiyo ametwaharika. Au afaqa almajnun, ama mtu alikuwa ni mwandawazimu, lakini kwa muda mfupi tu katika masiku ya mwezi wa Ramadhani akawa amepata akili, amerejea kuwa na akili yake timamu. Fi athnai nahari, katikati ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima imsaku baqiyati nahari, huyo mtu au watu wa namna hiyo inatakiwa Mchana kutwa nzima katika yale masaa yaliyobaki wajiziwie mpaka ifikie wakati wa kufuturu. Wa qadha dhalika al-yaumi, wa qadha dhalika al-yaumi, lakini siku hiyo watailipa, siku hiyo watailipa. Illa sabii, isipokuwa tu mtoto, wal majunun, na huyu mwendawazimu, wal kafir, na yule ambaye alikuwa si Muislamu, fala qadaa alaihim, wale hawawezi kulipa siku hiyo. Wayusanu, lakini pia katika mambo ambayo ni sunna inasuniwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sunna taakhiri suhur, kuakhirisha kula daku, kuakhirisha kula daku. Na hili ndio jambo ambalo linaleta matatizo sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Watu wengi hawali daku kwa masaa ya aliyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anakula daku saa 2 usiku, anakula daku saa 4 usiku. Ukihesabu saa 4 usiku, 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, 10, 11, 12, karibuni masaa 22 anakaa bila kula bila kunywa mpaka kesho jioni tena. Mtume hakuelekeza hivyo. Daku ni unalala kwanza alafu unaamka. Ama kama wewe ni msomi, unasoma vitabu vyako, unasubiri kuanzia hiyo saa 7, saa 8, 9, ndio unakula daku. Hivi ndio maelekezo alivyotuelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe ukila mapema, ile si daku, ile ni chakula cha usiku tu, sawa sawa na chakula tunachokula wakati ambao si wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Daku inaliwa usiku kabisa. Na kuna mapokezi mengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila daku ikipita nusu saa, sawa sawa na kusoma aya 20 za Qur'ani, basi anakwenda msikitini kuenda kudiriki swala ya alfajiri. Hayo ndio maelekezo. Kwa hiyo kwa kukosea kwetu bila kupata utaratibu, funga inakuwa sasa inatuletea madhara. Mpaka watu wengine wanafikia kusema kwamba funga inaleta madonda ya tumbo. La, funga inaleta madonda ya tumbo. Funga ni mabadiliko ya kula. Ulikuwa unakula mchana, sasa unaambiwa utakula usiku, mchana usile. Katika miezi mingine utakula mchana, usiku unalala, hauli. Ndio utaratibu. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu kula daku kwa maelekezo aliyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukila daku saa 9, 9:30 kabla alfajiri pale, wewe unakaa tu masaa kama 12 tayari jua limekusha zama na unapata chakula. Kwa hiyo ndio hivyo tulivyoelekezwa na Mtume. Kwa hiyo ni sunna kuakhirisha, kuchelewesha kula daku ni sunna, ndio kwa anafanya Mtume. Matayaqinu baqa ulaili, pamoja na kuyakinisha kwamba bado wakati wa kula daku upo, usile tu ovyo ovyo. Wataajili alfitri, na ni sunna tena kufanya wepesi katika kufuturu baada tahqiqi almaghib, baada ya kuwa umejua tu umeyakinisha kwamba na umehakikisha kwamba jua limezama, ni sunna kuwahi kufuturu. Wa an yakuna alfitr, na ile nani ya kwanza ya kula wewe inatakiwa ule ni sunna kula tende, ile hulun, tende zile tamtam zile, kama umekosa tende basi famaun, inatakiwa unywe maji alafu ndio upate kula chakula kingine. Wayusannu an yad'u inda al-iftarihi, na ni sunna Muislamu aliyefunga kuomba dua wakati wa kufuturu kwako. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema, amesema liswaim, na kwa mtu ambaye aliyefunga, inda fitrihi, wakati wa kufuturu kwake, da'wata la turadun, da'watu la turadu, kuna dua ukiisoma maombi yale hayarejeshwi, yanakwenda moja kwa moja na Mwenyezi Mungu anakujibu dua hiyo. Kwa ushahidi unapatikana. Huyu Abdallah anasema samitu Abdallah bin Amri, samitu Abdallah bin Amri yaqulu idha aftara, mtu akifuturu, aliyefunga akifuturu aseme Allahumma inni as'aluka birahmatika, e Mwenyezi Mungu mimi nakuomba kwa rehema zako, allati wasaati kulla shay'in, ambazo zimeenea kila eneo, zimeenea kila pahala, antaghfira li, unisamehe mimi. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, lakasumtu, nimefunga kwa ajili yako, wala rizquka aftartu, na riziki ulionipa ndio ninafuturu leo.
Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, man swama Ramadhan, mtu atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa arifa hududahu, na akajua akachunga mipaka yake, akachunga mipaka yake, watahafadha ma yambaghi lahu an tahafadha, na akajihifadhi, akatimiza, akajikia kabisa, akajistiri, akafata yote yale ambayo anawajibika yeye kuyafata, kafara ma kabla, basi mtu huyo anasamehewa madhambi aliyoyafanya kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na mtume anasema, la ya'lamu al-ibad, lau kwamba wangejua waja, ma fi hadha shahri, yale mnema nyingi nyingi zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, minal khairati, kutokana na kheri mbalimbali, latamannati, wangetamani ummati, umati wangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, antakuna Ramadhani sanatun, Ramadhani iwe mwaka mzima, kula watu wafunge. Lau kwamba tungejua neema zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi watu tungetamani Ramadhani iwe mwaka mzima badala ya mwezi mmoja. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, likulli shay'in babun, kila jambo lina mlango wake, kila jambo lina mlango wake. Wa babu ibada saumi, na mlango wa ibada ni swaumu. Mlango wa ibada zote ni swaumu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi, mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia sasa, tuweze kumcha Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Na pia niwaombe tu kwamba muendeleeni kunifuatilia katika vipindi vijavyo kupitia channel hii First Tv TZ, na ujitahidi basi kusubscribe na kucomment pia na kushare na watu wengine ili ujumbe ufike kwa watu wote duniani. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.